Mwingine ndoto inayokusumbua au mafunuo yanayokusumbua ni binti au ni kijana, kila siku unafunuliwa,
The revelation that troubles is a guy or a girl. Every time you are revealed.
na mara nyingi wengi wanafunuliwa mtu ambaye amemtamani au amempenda.
And all the time when they are revealed, a person who desires or love.
Ukienda ukilala, hasa ukishiba sana, utamuona tu.
When you go sleep, even when you are full, you just see that person.
Na mtu akija kukwambia nimefunuliwa, mwambie mimi nimefunikwa bado.
And when a person comes and tell you, I'm revealed, I'm still covered.
Utakosa raha bure, sababu kila wakati utambeba mtu kichwani wakati yeye hayuko, kwa sababu unateseka kwa ndoto na mafunuo.
You lack joy because every time you carry somebody in your head while him or her is not there, because you are suffering with the revelation and dreams.
Sema amen.
Say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na mimi nashauri vijana wengi.
And I'm advising a lot of youth.
Mtu mmoja alienda kuomba, zamani alikuwa wanasubiri kufunuliwa, hata akitaka kuoa anaenda kuomba afunuliwe.
They are going and pray for revelation.
Akitaka kuoa anaenda kuomba afanye nini?
When they go to get married, they go a lot of people entered astray.
Wengi waliingia mkenge sana. Hello.
Hello.
Mwingine akaenda kuomba.
Somebody go and pray.
Alikuwa mtumishi mmoja akaenda kuomba, piga maombi.
He was a servant. He prayed.
Kumbe jamaa walimtegea, wamemwekea tu bomba.
They just put,
Mimi Bwana nimesema fulani ndio mke wako.
I am the Lord who said,
Akatoka na hilo. Bwana ameniambia fulani.
this girl is God have told me this and this.
Hallelujah. Na watu wengi wameumia kwa sababu ya kukosa maarifa kwenye neno la Bwana.
A lot of people are hurt because of lacking knowledge in the word of God.
Hello.
Hello.
Na ushauri, binti, kijana akija kwa mbinu nimefunuliwa, mtazame mara mbili.
And my advice, a lady, when a guy comes with a strategy of being
Mwambie subiri na mimi Bwana anifunulie.
revealed, wait, the Lord reveal to me.
Bora mtu aje akwambie nimekupenda, nataka kukuoa.
Better somebody come and tell, I love you and I want to marry you.
Muelewe.
Understand them.
Sema amen. Mchunguzi ukiona anakufaa,
If you see they are worthy
oaneni, lakini msibebane.
to you, but do not carry, come to the altar.
Njooni kwenye madhabahu. Njooni madhabahuni mpate baraka muende.
Come.